Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni WikiElimu. Mara nyingi ukiwa unaangalia televisheni hasa inayoonyesha mawaidha yale ya kale sana, mtu anapong'atwa na nyoka, njia mojawapo ya kumtibu huyu mtu huwa ni kunyonya ile sumu kutoka kwenye jeraha. Sasa ni muhimu kukumbuka kuwa tiba ya kunyonya jeraha iliyosababishwa na nyoka si salama na wala si tiba ya kuaminika. Kuna uwezekano kuwa unaweza kusababisha madhara zaidi kuliko faida iliyopo. Na hii ndio tunalozungumzia siku ya leo. Kabla tujaendelea, napenda kuwashukuru wengi ambao wamesubscribe katika channel yetu. Kama hujafanya hivyo, fanya hivyo. Tuko hapa kila siku kutoa elimu ya afya, au sio? Lakini pia kuna namba yetu hapa, tutumie maswali. Tukitumia maswali sisi tutakujibu vizuri kabisa hapa hapa katika kipindi chetu. Lakini pia kama kuna ngwisi kadhaa, tuma ngwisi kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kusupport kipindi hicho. Usione ugumu kufanya hivyo, kwa sababu hii ni shughuli. Nyoka wenye sumu huingiza sumu yao kwenye mzunguko wa damu ya mtu aliyemuuma, na kunyonya kwenye jeraha lile hakutasaidia kutoa kiasi cha kutosha kumsaidia mtu aliyeng'atwa. Lakini pia kunyonya kwenye jeraha kunaweza kusababisha matatizo zaidi na hata kuchelewesha matibabu zaidi. Kwa hiyo ufanye nini unapong'atwa na nyoka? Hilo ndo swali kabisa. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa zaidi, tafuta msaada wa kimatibabu haraka sana kadri inavyowezekana. Ita gari la wagonjwa kama lipo, au omba msaada kwa majirani ili wakusaidie kufika katika kituo cha afya kilicho karibu yako. Hiyo ndio ya msingi kabisa. Wakati unasubiri msaada wa kukusaidia kufika katika kituo cha afya, ni muhimu ukakaa na kutulia. Kuendelea kutembea kunaweza kusababisha mzunguko wa damu kuwa kasi zaidi na ile sumu ikafanya nini? Ikasambaa mwilini zaidi. Kama ikiwezekana, mguu uliong'atwa unaweza kufungwa vizuri kwenye ubao au kama ni mkono basi uweke kwenye manati ili kuhakikisha hauchezichezi. Hii inaweza kusaidia sumu ile kutosambaa haraka zaidi. Tiba iliyo sahihi kabisa ya sumu ya nyoka ni kupatia dawa au chanjo ya kupambana na sumu ambayo tunaita antivenom. Antivenom ni dawa maalum ambayo inaweza kusawazisha sumu ya nyoka huyu ambaye amekuuma. Dawa hii inatolewa kwenye vituo cha afya. Ni muhimu kukumbuka kuwa dawa ya kusawazisha sumu ya nyoka hii antivenom inategemea aina ya nyoka aliyekuuma. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kukumbuka nyoka aliyeuweze kumweleza daktari. Na ndio maana ni muhimu kuwahi hospitalini kwa aina yoyote kama ukiumwa na nyoka. Nakumbuka kwamba nyoka akikuuma usianze kumtafuta au kujaribu kumuua, au sio? Usijaribu kumtafuta kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unakimbia kimbia na sumu itasambaa mwilini. Kwa hiyo omba msaada, lakini pia ufike kituo mapema, upewe hiyo antivenom na utakuwa katika hali nzuri zaidi na msaada mwingine utakaokuwa unauhitaji. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.